Kwa kuungana pamoja kama kanisa la ulimwengu linalotembea pamoja, Papa Francisko anatamani kanisa liwe la kisinodi na kwa mtindo huo huo. Amesisitiza hayo kwa mara nyingine tena Kardinali Kevin Farell, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha, katika hotuba yake ya ufunguzi tarehe 17 Oktoba 2022 katika mkutano wa kimataifa wa maandalizi ya siku ya vijana huko Lisboni nchini Ureno itakayofanyika kiangazi cha mwaka 2023. Mkutano huo ulioandaliwa na kamati mahalia ya maandalizi kwa ushirikiano na ofisi ya vijana ya Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha, ambapo ulihitimishwa tarehe 19 Oktoba 2022 huko Fatima. Walioshiriki ni wawakilishi 300 kutoka nchi mbalimbali kwenye mabaraza ya maaskofu, harakati za kikanisa na vyama vya kitume ulimwenguni kote. Katika hotuba yake, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha, kwenye uzinduzi huo alikumbusha usia wa kipapa wa baada ya sinodi wa Christus Vivit, ambapo Baba Mtakatifu Francisko alitengeneza uchungaji wa vijana wa kisinodi ambao ni wa kushangaza. Kwa njia hii, kwa kujifunza kutoka kwa wenzetu, tunaweza kutafakari vyema ukweli huo wa ajabu wenye sura nyingi ambao kanisa la Kristo linakusudia kuwa. Hao watakuwa na uwezo wa kuvutia vijana, kwa maana umoja wake si mmoja tu, lakini badala yake ni mtandao wa karama mbalimbali ambazo Roho bila ya kukoma humimina juu yao, kuwafanya upya na kuwainua kutoka katika umaskini. Katika kifungu cha 207 Baba Mtakatifu Francisko anaandika, ninataka kuwatia moyo ninyi nyote katika juhudi hii, kwa sababu najua kwamba mioyo yenu changa inataka kujenga ulimwengu bora. Nimekuwa nikifuatilia ripoti za habari za vijana wengi ulimwenguni kote ambao wamejitokeza barabarani kueleza tamaa yao na shauku yao kuwa na jamii yenye uadilifu na kindugu. Vijana wanataka kuwa wahusika wakuu wa mabadiliko. Tafadhali msiwaache wengine kuwa wahusika wakuu wa mabadiliko. Ninyi ndiyo mnaoshikilia siku zijazo. Kupitia ninyi siku zijazo huingia ulimwenguni. Ninawaomba pia muwe wahusika wakuu wa mabadiliko haya. Ninyi ndiyo mnaoshikilia ufunguo wa siku zijazo. Endelea kupambana na kutoa jibu kwa Kristo kwa matatizo ya kijamii na kisiasa yanayojitokeza sehemu mbalimbali za dunia. Ninawaomba mjenge siku zijazo, kufanya kazi ili ulimwengu uweze kuwa bora. Vijana wapendwa, tafadhali msio watazamaji katika maisha, jihusishe. Yesu hakuwa mtazamaji, alihusika. Msijitenge, bali jitumbukizeni katika uhalisia wa maisha kama Yesu alivyofanya. Zaidi ya yote, kwa njia moja au nyingine, pambania manufaa ya wote, wahudumie maskini, mwe wahusika wakuu wa mapinduzi ya upendo na huduma, wenye uwezo wa kupinga patolojia, utumiaji hovyo na ubinafsi wa ujuujuu. Kwa maana hiyo, katika mapendekezo hayo, Kardinali Farrell aliwaalika washiriki wote kuacha kwamba vijana wenyewe wanakuwa mstari wa mbele. Kiukweli, wao watakuwa na mawazo makubwa ya ubunifu kuhusu ni jinsi gani ya kutoa muundo wa hija ya siku ya vijana. Fursa moja nzuri ya kuandaa inaweza kuwa siku ya vijana duniani kijimbo, ambayo Baba Mtakatifu Francisko aliamua ifanyike katika sikukuu ya Kristo Mfalme. Katika mapendekezo ya Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha, alitoa maelezo katika chapisho la maelekezo ya kichungaji kwa ajili ya kuadhimisha siku ya vijana ulimwenguni katika makanisa maalumu. Kwa mjibu wa Kardinali Farrell, msingi wa kisinodi una hata sifa ya moja kwa moja ya mkutano huo uliofanyika Fatima, kwa sababu ya jitihada zaidi zinazoonyesha matazamio ya siku ya vijana ni zile za upatriaki wa Lisboni na kamati ya maandalizi. Hiyo haina maana kwamba wengine wote wanakuwa kama watumiaji wa sadaka, na hiyo isingekuwa kanisa la kisinodi. Kinyume chake, alibainisha, wote ni waandaaji katika siku ya vijana ijayo ulimwenguni, na ni kwa wote wawe wawajibikaji. Kardinali Farrell alisisitiza kwamba kutokana na tukio kuwa kubwa la vijana ulimwenguni, inahitaji juhudi kubwa ya maandalizi, lakini pamoja na hayo matunda yake yapo kwenye ngazi nyingine, mara nyingine yaliyofichwa na madogo. Kuna usikivu wa kimya kwa wito wa Kristo katika huduma ya kikuhani na kwa wito wa maisha ya kitawa. Kuna hata mbegu nyingine za wakati ujao za ndoa, na kuna miito kwa wahitaji na uundaji ambao uwainue vijana na kuwaamsha katika matendo ya upendo hai. Ni harakati zote ambazo zinakuja kutoka kwake Kristo. Upendo wake unawaamsha vijana kama alivyofanya kwa Maria kuelekea kilima cha Yuda ili kumtembelea binamu yake Elizabeti. Kwa Kwa mtazamo huo, Kardinali Farrell alitaja maneno ya ujumbe wake Papa Francisko wa siku ya vijana ya 37 wakati alipokumbuka Mama wa Mungu kuwatembelea watu wake. Ni pale pale Fatima, kiukweli Bikira Maria aliwatumia kizazi chote ujumbe wa nguvu, upendo wa Mungu ambaye anaalika uongofu na uhuru wa kweli. Kutokana na hayo ndipo mwito wa kuunda jumuiya yenye nguvu ya sala katika hali halisi mahalia. Kwa upande wa Kardinali Farrell alisema kufanyika mkutano huo wa moja kwa moja kwa sababu ndiyo ishara ya ujenzi wa madaraja kati ya mataifa na tamaduni. Hii ndiyo maana ya siku ya vijana duniani ambayo inawakilisha tangu kuzaliwa kwake. Ujumbe huu kamwe haujawahi kuwa wa zamani na leo hii ni wa lazima sana. Mkutano huo ni wa kipekee wa kanisa la ulimwengu katika safari na ndiyo tumaini la Baba Mtakatifu Francisko kuwa kanisa la kisinodi. Huo ulikuwa ni mkutano wa kwanza wa uwepo wa moja kwa moja kati ya wawakilishi wa kichungaji baada ya mkutano wa vijana ulimwenguni huko Panama kwa sababu ya janga la Uviko 19 na kwa sababu mkutano wa mwisho ulikuwa umefanyika kwa njia ya mtandao mwezi Novemba 2020. Ni Sista Angella Rwezaula.